Ni kati ya mihimili mitatu muhimu katika uongozi wa nchi kama Tanzania. Mihimili mingine ni serikali na mahakama. Septemba 7 mwaka 2021, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU iliendesha semina kwa wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Utawala na Serikali za Mitaa ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Semina hiyo ililenga kuelimisha wajumbe hao kuhusu wajibu wa wabunge katika mapambano dhidi ya rushwa na ilifanyika katika ukumbi wa jengo la takwimu lililopo jijini Dodoma. Akiongea kabla ya mada tajwa haijawasilishwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa Mbunge, aliwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kukubali kushiriki semina hiyo ambayo ni muhimu katika kufanikisha kazi ya kamati ya kusimamia utekelezaji wa majukumu ya serikali.
Natambua umuhimu wa kamati hii. Kama mwenyekiti, nimekuwa mwenyekiti kwa takriban vipindi vitatu vya uhai wa kamati kuanzia mwaka 2015, 2017, 2020 na kuanzia mwaka 2021 nimekuwa mwenyekiti kabla ya kuteuliwa kuwa waziri. Ninatambua umuhimu wa kuwa karibu na kamati kwa kuwa kamati ndiyo nguzo muhimu ya utendaji kazi wa wizara. Wizara yoyote haiwezi kufanya vizuri iwapo wizara husika haiwezi kuwa karibu na kamati. Kwa hiyo ninatambua umuhimu wa kuwa karibu sana na kamati yetu hii ambayo ndiyo nguzo ya kutusaidia ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo makamu mwenyekiti, nikushukuru sana wewe pamoja na wajumbe wa kamati kwa kutenga muda na kuridhia kufanyika kwa semina hii muhimu sana na adhimu. Kwani semina hii itatusaidia kupata uelewa mpana wa masuala ambayo tunapambana nayo, masuala ya rushwa na masuala mengine. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, kwa kutambua dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutaka kutokomeza rushwa nchini. Sambamba na hilo, tunatambua dhamana kubwa iliyopewa kamati yetu hii ya utawala na serikali za mitaa, yani USEMI, katika kuhakikisha kuwa fedha na rasilimali zote za serikali zinatumika ipasavyo na kwa malengo yaliyokusudiwa. Nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya utawala bora kupitia taasisi yetu hii ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini, nimeona kuwa kuna umuhimu mkubwa kwa kamati yetu hii ya utawala na serikali za mitaa kupatiwa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, kama tunavyofahamu, kila mwaka serikali kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatenga fedha nyingi katika bajeti yake kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, na miradi hii inatekelezwa katika halmashauri zetu. Naomba niwakumbushe waheshimiwa wajumbe, kipindi hiki serikali ya awamu ya sita inapeleka fedha moja kwa moja katika halmashauri zetu mbalimbali, na fedha inayopelekwa kipindi hiki ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo umuhimu wa wajumbe kufahamu yanayoendelea katika halmashauri zetu ni muhimu sana, na si kufahamu tu fedha zinavyopelekwa, lakini ni vyema sisi wajumbe tukajiongeza tukafahamu matumizi ya fedha kwa namna ambavyo tumekuwa tukizipeleka katika halmashauri zetu. Kwa hiyo kamati hii ni muhimu kuweza kujua mapungufu, lakini kuweza kujua matumizi kule katika halmashauri zetu. Hivi juzi tumepeleka fedha za miradi ya barabara milioni 500 katika kila jimbo, lakini pia tumepeleka fedha za ujenzi wa vituo vya afya na tunategemea kupeleka fedha za ujenzi wa sekondari ya kina mama kila mkoa mmoja, lakini pia ujenzi wa sekondari katika kila halmashauri, kila wilaya moja moja. Hasa fedha hizi ni nyingi sana na zinahitaji usimamizi, na wajumbe pekee ambao wanaufahamu wanaweza kutusaidia ni wajumbe wa kamati hii ya USEMI, kwa sababu ninyi mnaona moja kwa moja kwenye makabrasha, lakini ninyi mna ufahamu wa masuala mengi kutokana na utendaji wenu wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, kama tunavyofahamu kwamba serikali imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali, miradi mikubwa na miradi ya kimkakati. Usimamizi wa kutambua miradi hii ni wa kila mmoja wetu. Ikumbukwe kwamba katika kipindi cha bunge lililopita, bunge la 11, serikali ilitunga sheria ya upatikanaji wa taarifa. Sheria hii inatupa mamlaka ya kila mmoja wetu kuweza kutambua yanayofanyika katika maeneo yetu. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha waheshimiwa wajumbe kwamba ninyi ni watu muhimu sana ambao pengine mnaweza kutusaidia sana kuweza kuchanganua na kuweza kujua matumizi ya fedha katika kila miradi ya kimkakati kutokana na serikali kupeleka fedha nyingi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge hususan wajumbe wa kamati hii ya USEMI tukifahamu vema kuhusu makosa ya rushwa kama yanavyotamkwa Katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007, tutakuwa na mchango mkubwa katika kutetea mapendekezo ya maboresho ya sheria hii itakapowasilishwa bungeni. Ikumbukwe ndugu wajumbe kwamba tunayo sheria yetu hii ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sheria hii ni ya muda mrefu na inahitaji maboresho. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa semina hii pia mtatusaidia kuweza kunyangambua na kuweza kuona umuhimu wa kufanya mabadiliko katika sheria hii, na ninyi ndio mtakuwa mwenye mchango mkubwa sana ndani ya bunge ili kuweza kusaidia maboresho ya sheria hii. Ninafahamu changamoto zinazotokana na utekelezaji wa sheria hii. Tangu nikiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya katiba na sheria, ni wakati mwafaka sasa tushirikiane kuielewa vyema sheria hii vizuri ili kwa pamoja tukawe mabalozi katika kuitetea bungeni.
Akifungua semina hiyo, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Abdalla Chaurembo mbunge alisema,
Waheshimiwa wajumbe, tumekuja hapa leo kupata mafunzo kuhusiana na ndugu zetu wa TAKUKURU. Sasa niwaombe ndugu zangu wa TAKUKURU, tujielekeze sana katika kuzuia. Tunapojielekeza katika kuzuia, tafsiri yake fedha zitaenda kufanya yale mambo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Waziri, naamini ipo haja sasa ya kuangalia, kwa kuwa tumeona fedha nyingi zinaenda kwenye halmashauri zetu hizi, na tukiangalia majukumu ya madiwani pamoja na sisi wabunge ambao ndio tunategemewa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha fedha hizi zinatumika kwa uweledi mkubwa. Nikuombe ofisi yako pamoja na watu wa TAKUKURU kwa ujumla, tuendelee kutoa mafunzo katika halmashauri zetu. Halmashauri zote nchini wapewe mafunzo namna ya kusimamia fedha hizi za walipa kodi wa Tanzania.
Awali akitoa maelezo ya utangulizi kuhusu semina hiyo, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, Kamishna wa Polisi Salum Hamduni alianza kwa kuwashukuru waheshimiwa wabunge kukubali kushiriki semina hiyo.
Semina ambayo inalenga kubadilishana uzoefu, lakini kuitambulisha kwenu Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, majukumu ambayo inayafanya, lakini kutekeleza takwa la kisheria ambalo linatutaka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ili kuwa na uelewa pamoja wa mapambano dhidi ya rushwa. Nishukuru pia kwa namna ambavyo kamati yako imekuwa ikishirikiana nasi pamoja na idara zingine za serikali katika kutoa maelekezo, na ndio maana mlituita kuwasilisha taarifa. Taarifa ile tuliwasilisha, mlitupatia baadhi ya ushauri na mambo mengine yalikuwa katika fomu ya maelekezo, tuliyachukua na tayari tulishaanza kuyafanyia kazi.
Akiwasilisha mada katika semina hiyo, mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU, Mhandisi Dr. Emmanuel Kiabo alieleza kuhusu historia ya mapambano dhidi ya rushwa nchini na juhudi zilizochukuliwa na serikali za awamu zote kuzuia na kupambana na rushwa na mafanikio yaliyopatikana. Pia, pamoja na mambo mengine, alifafanua kuhusu majukumu ya TAKUKURU na baadhi ya makosa ya rushwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Akizungumzia wajibu wa wabunge katika mapambano dhidi ya rushwa, Dr. Kiabo alisema,
Bunge linalo wajibu wa kuisimamia na kushauri serikali pamoja na taasisi zake. Kwa hiyo, kwa kuzingatia kwamba moja ya majukumu ya serikali ni kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa, ni eneo bora kabisa kwa waheshimiwa wabunge kuweza kuisaidia serikali na TAKUKURU kwa ujumla ili kuona kwamba mapambano haya yanafanikiwa. Eneo la pili, waheshimiwa wabunge ni wawakilishi wa wananchi, hivyo wananchi wanatarajia kwamba uwakilishi huu utakuwa ni ule ambao umetukuka na hawatarajii wananchi kumuona mbunge wao Pengine akijihusisha na vitendo vya rushwa. Yeye ndiyo sauti yao, yeye ndiyo kioo chao. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge ni madiwani pia katika halmashauri zao, hivyo wanatarajiwa kuhakikisha kuwa wananchi wanapata maendeleo ya kweli. Kwa hiyo mbunge, ni wajibu wako kuhakikisha kwamba kwa hakika unakuwa msafi kadri iwezekanavyo na unawasaidia wananchi kama ambavyo wao wanatarajia. Tuangalie eneo nyeti, eneo la usimamizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna ubishi. Rushwa imetajwa sana katika kuzorotesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Miradi imekuwa haikamiliki kwa muda uliopangwa, lakini pia hata ubora wake umekuwa ukitiliwa mashaka. Tunaita substandard projects, chini ya kiwango, kama mradi umejengwa chini ya kiwango, maanake pale kuna shida imejitokeza, ama pesa zimeliwa au na mambo mengine yamepita, lakini kwa sehemu kubwa ni hivyo vitendo vya rushwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mnao wajibu kabisa kuhakikisha pia kwamba fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi hii zinafika katika maeneo yaliyokusudiwa na zinatumika kama ambavyo zimeidhinishwa. Na kwa kuwa wabunge ni sauti ya wananchi, tunawatarajia kushirikiana na serikali ikiwemo TAKUKURU kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa katika miradi ya maendeleo wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Dr. Kiabo alihitimisha mada hiyo kwa kukumbusha kuwa ni wajibu wa kila Mtanzania kushiriki kuzuia na kupambana na rushwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, chenye mwanzo hakikosi mwisho. Naomba nihitimishe kama ifuatavyo. Mapambano dhidi ya rushwa kwa kifupi ni yetu sisi sote. Rushwa inamgusa kila mmoja wetu, kwa hiyo hatuna budi kuunganisha nguvu zetu ili kwa pamoja tuweze kupata matokeo mazuri. Naomba niwapongeze Watanzania wote kabisa kwa kuendelea kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Watanzania wameitikia sana na taasisi natambua mchango huo. Lakini pia naomba kulipongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutimiza wajibu wake kikamilifu katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa. Moja ikiwa ni kutunga sheria za rushwa na kuridhia mikataba ya kimataifa. Tumeona kumekuwa na mlolongo mrefu, sheria zinabadilika, sheria zinatungwa, lengo kubwa ni kuboresha mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia tumeona mikataba mingi ya kimataifa ambayo imeridhiwa kupitia bunge hili. Lakini pia bunge limekuwa likishauri serikali na TAKUKURU namna bora ya kutekeleza majukumu yake katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini pia bunge limekuwa likipitisha bajeti ya TAKUKURU mwaka hadi mwaka tena bila kigugumizi. Waheshimiwa wabunge, hongereni sana. Hii ni wazi kwamba mnatambua umuhimu wa TAKUKURU katika ustawi wa nchi yetu. Lakini baadhi ya wabunge wameendelea kushiriki mapambano haya kupitia umoja ama mtandao wa wabunge ambao wanapambana rushwa barani Afrika, yani APNAC.
Baada ya mada kuwasilishwa, baadhi ya waheshimiwa wabunge walipata fursa ya kuuliza maswali na kutoa maoni na ushauri wa jinsi ya kuboresha utendaji kazi wa TAKUKURU na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa nchini, huku wengine wakiipongeza TAKUKURU kwa kazi inazozifanya.
Utatuzi wa kero wa upigaji wa miradi ya serikali uanze kwenye hatua za manunuzi. TAKUKURU washiriki kuanzia manunuzi, wasisubiri mradi uanze ukamilike waende kukagua kama upo salama au sio salama. Fanya mapinduzi kwenye sekta ya TAKUKURU, kuanza kutekeleza hii miradi ya serikali ianzie pale kwenye manunuzi, kwa sababu hapa ndipo tunapopigwa.
Tuombe wenzetu wa TAKUKURU, tunaona katika swala la asilimia 10 katika halmashauri zetu bado kuna changamoto kubwa sana. Taarifa tunapoletewa kuna kuweko na changamoto nyingi. Ushauri wangu, ikiwezekana maafisa TAKUKURU kila halmashauri baada ya kupitisha kwa bajeti iende halmashauri kwanza iweze kujua kiasi gani kimetengwa katika asilimia 10 na vikundi ambavyo vinatarajiwa kupelekewa, ili wao waanze kufuatilia kuweza kubaini. Tulisema hapa katika kupambana na rushwa ni vyema kuanza hatua ya kuzuia na kuelimisha kuliko ni kupambana.
Tunapambana au baada ya kupigwa fedha, hata ukiangalia utitiri pale, kwa njia nyingine tunaletea tena hasara serikali. Kwa mfano tufungue kesi, tuendeshe kesi, hizo zote ni gharama. Lakini tunapozuia maana yake kuna vitu tunazuia kama gharama za uendeshaji wa kesi. Sasa ni vyema wenzetu wa TAKUKURU hapa kwenye swala la asilimia 10, muingie kule halmashauri, mfuatilie hizi asilimia 10, kwa sababu lengo la asilimia 10 ni kuwawezesha wananchi ili kuondokana na umaskini. Kama tunavyojua kwamba lengo la TAKUKURU ni pamoja na kuondoa huu umaskini, kwa sababu tunajua kwamba rushwa ni adui wa haki, na panapokosekana haki maana yake umaskini unakuwa mkubwa.
Ukilalamika kwenye afya kuna rushwa, kwenye elimu kuna rushwa, ipo, huwezi kuibadilisha sasa hivi kabisa. Ni TAKUKURU kwenye miradi labda, kwenye maadili ya watumishi labda, washakuwa watu wazima, tushakuwa tukunjiki tena, lakini hatuwezi kungoja mpaka mradi umekwisha ndio TAKUKURU anakuja kuambiwa kuna tatizo. Kwani mradi ukianza ukawa na phases, kwa sababu TAKUKURU kazi yake ni kuchunguza, sio mtekelezaji wa mradi. Hatuwezi kumlaumu hata akicheza mradi ule mpaka afike phase hayumo mle, lakini basi phase ya kwanza imeisha, mradi haujaisha, TAKUKURU waingie pale, wapewe ripoti, wachunguze, kwa sababu kama shida itatokea katika phase ya kwanza, basi hautaendelea phase ya pili, tutaingia hasara. Lakini TAKUKURU anakuja mwishoni, mradi umekwisha. Ushafahamu? Kwa hiyo mimi nasema katika process nzima ya mradi, yeye TAKUKURU ni mchunguzi sawa, sio mtekelezaji wa mradi. Lakini mradi ukianza, umefika phase fulani, umefika phase fulani, haujaanza phase nyingine, TAKUKURU aingie pale, achunguze, maka zake kuchunguza, atoe taarifa. Akiona shida, mradi hauendelei au watu wanashughulikiwa pale pale, wanakuja wengine. Kwa hiyo hiyo ni mradi, hiyo ni mkakati wa sasa hivi, so tushakuwa hatukunjiki. Lakini watoto wetu wakifanyiwa elimu ya rushwa toka wadogo, wakaichukia, wakakuwa nayo kama ilivyo dini yetu Kristo na Kiislamu, atakuwa hivyo, ataichukia mpaka akiwa utu uzima wake.
Mwenyekiti, jambo lingine ni hili la mitaala. Sio lazima kuanzisha somo la rushwa, iwe package kwenye somo fulani. Niungane na dokta, kwa sababu vita ya kupambana na rushwa ni vita ya muda mrefu, ili jamii yetu iweze kubadilika na iweze kufahamu vizuri mambo gani yanajiri na yanaweza yakafanyiwa kazi. Niseme tu mwenyekiti, tunawashukuru kwa kuja kutoa semina. Semina yao ilikuwa nzuri sana, na ninaamini tutapata kwenye kishwambi ili iwe rejea ya sisi kujijenga zaidi mara kwa mara kama mapitio ambayo yatatujenga zaidi katika hali hii kama serikali na sisi sehemu ya serikali kupambana na jambo hili la rushwa. Asanteni sana.
Njia rahisi ni kupeleka orodha ya miradi yote inayotekelezwa na thamani zake, watu hao wengine wachague Mwenge random sampling, lakini ya kwenda na targeted miradi alafu tena inakuwepo inayokataliwa, fikiria iliyoachwa sasa. Kwa hapo kuna changamoto, na sio Mwenge tu, ziara nyingi, hata ukaguzi mwingi unafanywa kwa orodha ambayo yeye mwenyewe mkaguliwa ndo anapeleka. Kwa hiyo hapo TAKUKURU kuna kitu cha kuangalia, lakini pia hata serikali jinsi gani tunafanya hiyo.
Kwa mimi nadhani labda hizi project ziende parallel, kwamba wakati project inafikiriwa ku take off na wao wanaanza kuchunguza process, lakini kusema wawe part, mwisho wa siku na wao watakuwa watuhumiwa. Yaani hilo ndio naloliona.
Nimefarijika sana kusikia kuwa kadri siku zinavyokwenda kiwango hiki cha utoaji na upokeaji wa rushwa kinashuka, sio kupanda. Nimefarijika sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kuwapongeza wizara kupitia watu wa TAKUKURU kwa ajili ya mafunzo haya, na mimi naona yana manufaa sana kwetu. Lakini ni wapongeze wabunge wenzangu wote ambao wamechangia kuhusu mada mbalimbali kuhusu TAKUKURU.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze PCCB kushirikiana na nchi jirani mikataba mbalimbali. Masuala haya ya asset recovery ni muhimu kwa sababu wakati mwingine kuna changamoto na watu wanakuiba humu ndani, wanafanya utundu, wanaenda nchi za jirani. Niliwahi kuwa shahidi pale Nairobi, Kenya, kwenye masuala ya asset recovery, walirudisha pesa, dhahabu zilikuwa zimechukuliwa pale. Kwa hiyo niwapongeze, nadhani TAKUKURU pia walikuwa sehemu ya kurudisha vile vitu ambavyo vimechukuliwa. Pongezi zangu kwa TAKUKURU, mmefanya vizuri upande wa mitihani. Mitihani iko very strict, hamnaga mchezo NECTA huko NACTE. Kwa kweli ni pongezi nyingi sana, na tuendelee tu kushauri serikali masuala ya kufanya digitalization, kwa sababu malipo yote yanayokwenda digital, iwe ni malipo ya ardhi, malipo ya serikali, huko utundu utundu wa kukuiba haupo, kwa sababu nyinyi ni wataalamu sana.
Katika eneo hili tushauri ni eneo gani tena tuendelee kutumia hiyo mambo ya mashine za posi na nini, tofauti na ile uso kwa uso. Uso kwa uso mtu anashawishika na nini.
Penye udhia penyeza rupia, na ndio inayoendelea. Watu hawataki udhia, njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo nini. Ndio maana wanapenyeza nini? Rupia. Kwa hiyo nitaka kusuggest nini? Kwa sababu kuna sasa hivi kuna swala la TEHAMA. Hebu tukazanie sana, tufanye utafiti ni mashirika gani ambayo hayahitaji sasa hivi kwenda na mtindo wa kizamani wa watu kuja kuomba kwa maneno. Kwa mfano chukua labda chukua TIC. Kama umeweka utaratibu mzuri, mtu akija anajua kabisa kwamba ukifika pale point namba moja, bonyeza hiki, una kitu gani unataka, ukibonyeza hapo unaambiwa bei, ukibonyeza unaambiwa kalipie wapi. Yaani kupunguza kukutana na watu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria mimi kama tunaweza nani serikali ikafanya utafiti, wale viongozi wa taasisi wakaambiwa kuanzia sasa hakuna kukutana na watu, mnaweza kutengeneza methodology, yani utaratibu ambao mtu anadili na TEHAMA tu mpaka anafika labda mahali pa mwisho tu, labda pale ambako mtu anaenda kuweka signature. Hii inawezekana, hakuna haja ya kukutana na watu ili kuondoa ile udhia, watu wasipenyeze rupia.
Mimi binafsi katika sehemu ambazo naona kuna rushwa nje nje, moja ardhi, yaani mpaka ufikie huko kwenye kulipa kwa njia ya simu huko, hapo umetoa hela kwanza ndo upewe hiyo control number. Mtu anakuuzia kiwanja, anakuambia ili surveyor akakuoneshe lazima utoe hela. Sasa kama mtu kakuuzia, mimi nitakijuaje hicho kiwanja bila kwenda kuonesha? Sasa mimi yule bila kwenda kunionesha nitajuaje? Na ndo mara ya kwanza. Afadhali ingekuwa mara ya pili utasema uzembe wa kwangu mimi sikukalili ile siku alionipeleka, lakini ndo mara ya kwanza na yeye ndo kaniuzia. Na yule surveyor mimi naamini analipwa na serikali, lakini ile ya kupeleke kule lazima utoe chochote kitu. Yaani katika sehemu ambayo watu wanahangaika Dar es Salaam, wazazi, yaani mtu anakwambia wewe unapoenda kujifungua kama hujachukua chochote, nesi anaweza akawa anakupita tu. Kwa hizo ni sehemu baadhi ya chache ya kuziangalia.
Tunakwenda kwenye elimu. Nataka mtoto wangu, mfano uhamisho, twende kwenye mambo ya uhamisho. Mtoto wangu huyu nataka aondoke skuli hii aende skuli nyingine kwa kuendelea kusoma. Pale kama hujakuwa na rupia bado uzia ungalipo, lakini ukishakuwa na rupia yako tu basi moja kwa moja yule mtoto ataendelea. Kwa hivyo kutokana na hali halisi ya mafanikio kweli yapo sana, tunashukuru, lakini na hilo suala mlizingatie na mlitizame kwamba bado lingali lipo katika taasisi za umma.
Mimi naona kwamba viko vyanzo vingi ambavyo vinasababisha kuwepo na mazingira ya rushwa kwenye mazingira yetu, lakini chanzo kikubwa mimi kama Condester ukiniuliza, naona ni watumishi wenyewe kwenye kada mbalimbali, iwe ni kwenye afya, kwenye elimu, kwenye taasisi zote zingine, hata pia za private. Kama alivyosema mama hapa, kwa maana mimi nikienda kutibiwa nikishasema mimi ni mbunge, hata kama sina kadi ya VIP nitasikilizwa kwa sababu mtu anaogopa cheo changu. Kwa nini tusihudumiwe sawa tu sawa sawa na Watanzania kwamba mtu amefika, tuwe waungwana, tutoe huduma kwa watu.
Kuhusu zawadi, niombe TAKUKURU mtoe elimu kwa wananchi. Unajua na wananchi wanadanganywa. Akija kiongozi lazima umpe zawadi. Sasa huko tunapigwa huko kwa wananchi kwa sababu wale wanaohamasisha zawadi wanakusanya, wanakusanya, nyingine zinabaki kwao. Sasa wakati mwingine viongozi wanasingiziwa. Mimi ni mmoja wako niliathirika nikiwa kiongozi. Wananiuliza, Mheshimiwa Rais, hukupata hiki? Sisi tumeleta zawadi. Kumbe zawadi zimepigwa huko. Kwa hiyo na wananchi waambiwe viongozi hawa hawapendi zawadi hizo kubwa, anaweza akapata kidogo, lakini unakusanya magunia 5 ya karanga alafu unasema ya viongozi. Sasa na wananchi waambiwe viongozi wanafanya kazi, hawako kwa ajili ya kupewa zawadi.
Lakini jingine ni weledi uliotamalaki, na niwaombe sana katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa TAKUKURU wakati wa maisha ya utumishi haimaanishi kwamba wao sio sehemu ya jamii. Kwa hiyo nataka kusema nini? Ndio maana kwenye kibao pale kinasema zuia, pambana, elimisha. Mimi naomba kupambana iwe ni last resort. Wa concentrate kwenye zuia na elimisha. Na tukizungumzia kuelimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa sio maadui. Baada ya utumishi wa umma Wanatakiwa kurudi kwenye jamii. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, wakati tukiwatamani hao watu wafanye kazi zao, lakini tujue na wao ni sehemu ya jamii. Kesho utumishi unapokoma, atatakiwa arudi kwenye jamii. Kwa hiyo ni lazima wafanye kazi katika sura ambayo hata kesho, mimi niseme kulikuwa na mentality moja mbaya sana, yaani watu wengine hata kama umestaafu unaweza ukashindwa kupewa ushirikiano, wanasema huyu si ndio wale wale, hata kazi hawaachi. Sasa utumishi gani usiokoma? Utumishi unakoma na hawa ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana hiyo perception ya wananchi, wakati fulani unafanya mtu anashindwa kushiriki shughuli za kijamii kwa ajili ya utumishi wake na uzalendo wake kwa umma.